Subhanahu wa Ta'ala ambayo haikatiki. Sasa wale wakamwambia, kwa nini hajateremshiwa Qur'ani mara moja? Kwa sababu manabii waliopita pia ile miujiza waliopewa ilikuwa itaisha, hata Injil, Zabur, Taurat zote ziliteremshiwa jumlatan wahida. Yule nabii alikuwa akipewa kile kitabu, mafundisho yote ni haya, menyu ya maisha ni hii. Sasa yule nabii anakuwa nayo, kila kukitokezea jambo hurudia kwenye kile kitabu akaendeleza na habari zake. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa la si hivyo, analetewa matatizo, mazushi mapya, mara nyingine akanyamaza, asema ngojea mpaka Mungu aseme. Mwenyezi Mungu anakuja anatatua, ili ile iweze kuwa mfumo wa maisha kwamba hii Qur'ani ndiyo suluhu ya kudumu kwa hawa jamii, kwa binadamu. Mfano huu ndio watatekeleza wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, kama nyinyi hamjui waulizeni wajuao. Qur'ani ina suluhu au ina suluhisho ya matatizo yote. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anateremshiwa Qur'ani kidogo kidogo ili kutufundisha sisi kwamba kutakuja na majanga, kutakuja na matatizo, na nyinyi musome Qur'ani muweze kupambana nayo Qur'ani kidogo kidogo mambo yanapotokeza. Tukaleta mfano wa Jaafar ibn Abi Talib alipokwenda kwa Najashi Habasha kule, alipoelezewa habari ya Nabii Isa akaweza kueleza, kwa sababu Qur'ani imeleta suluhisho ya mambo kama hayo. Miujiza ya Qur'ani ni namna mbili mimi ambayo nitaitaja. Moja ni kwamba Qur'ani yenyewe iliteremka kimiujiza, yenyewe iliteremka kimiujiza, kwa sababu Qur'ani yenyewe imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ummi. Ummi ni mtu ambaye hawezi kusoma ama hajui kusoma, hawezi kuandika ama hajui kuandika. Mfano tutatumia hawezi ama hasomi ama haandiki, lakini haandiki na kikiandikwa yeye hasomi. Vitu hizo si shughuli yake. Huyo mtu anaitwa ummi. Kafaka bililmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wat ta'dibi fil yutumi. Ya kutosha wewe kwamba huyu mtume ni mtume wa Mungu na amekuja na miujiza. Alilmu fil ummi, ana elimu hali ya kuwa ni ummi. Tumetanguliza kueleza ummi ni nani, tunataka tushikane tuende pamoja. Ummi ni mtu ambaye hasomi wala haandiki. Ukimpatia kitabu haoni kitu, ukimpa kalamu haandiki kitu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu Hudaybiyah alipokuwa Mtume aliota ameingia Maka, na kuota kwa Mtume ni amri, ni wahi kwamba anatakiwa aende Maka wakati yuko Madina. Alipokwenda watu wa Maka wakamkatalia kuingia, lakini wakakubaliana na yeye wafanye wasign agreement. Ile agreement ikaandikwa baina ya Ali bin Abi Talib na mabuuth, msimamizi representative wa Makureish. Ikaandikwa hadha masalaha baina Muhammad Rasulillahi na Quraishi wa Maka. Yule representative wa Makureishi akamwambia yule bwana Ali kwamba mbona wasema tumekubaliana sisi Makureishi wa Maka na Muhammadur Rasulullah, sisi tungetambua Muhammad ni Rasulullah tusingemkataza kuingia Maka. Kwa hivyo neno Rasulullah lazima liwe mashtub, lazima tulifute, hatuwezi kutumia, ndiyo agreement yetu iende. Masahaba wakasimama tayari kupigana, haifutwi. Mtume asema futa, sifuti, hatuwezi kufuta ya Rasulullah. Sisi tukifuta ni kama kusema wewe si Rasulullah, hatufuti. Akasema nitafuta mimi mwenyewe nitafuta. Akamwambia nionyeshe ile Rasulullah yaanza wapi mpaka wapi. Akamwambia ni hapa mpaka hapa. Mtume akafuta, kwamba yeye hata ile Rasulullah hawezi kuisoma. Sasa angalia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani iliyoteremka ndani ya miaka 23, ateremshiwa mtu ummi, lakini amejuaje kuweza kuihifadhi Qur'ani ndani ya miaka 23 asichanganye? Qur'ani haikukorogeka. Ndio Ilikuwa tunataka kuenda urefu zaidi maudhui hii ili iweze kufafanua zaidi, kueleza kwamba ilikuwaje ikiwa protected Qur'ani hii kwa mtu ummi. Kisha tumesoma nyuma kwamba Qur'ani yenyewe haikuteremka kama iliyoko mswafuni kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasha wakala. Ni darsa ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteletewa wahi akaambiwa iqra, soma. Lakini mswahafu umeanza na alhamdulillahi rabbil alamin. Watu wote washaelewa kwamba hapana, iko maneno. Mbona haikuanza na iqra? Yataka kuelezwa kwa nini isianze na iqra. Vile vile Qur'ani haikuenda iqra mpaka ikaisha, ikaingia ingine ya ayyuhal mudaththir ndani na ya ayyuhal muzammil ikaingia ndani. Sura haiishi yaanze nyingine, sura haiishi yaanze nyingine, kisha yateremshwa aya, aya ile yataka kuingia kwenye sura fulani na aya hii yataka kuingia kwenye sura fulani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haandiki, yeye haandiki kitu. Sasa ilikuwaje hii Qur'ani? Leo nitasema kwamba Al-Qur'anul Karim ilipoteremka kwenye Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izza ilikuja kama ulivyo mswahafu. Hivi hivi ulivyo mswahafu ndivyo ilivyokuja Qur'ani kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka Baitul Izza. Lakini kuteremka kwa Mtume sasa iliteremka vipi? Mbele nyuma, nyuma mbele, na ilihifadhiwa vipi kisha ikaweza kurudi kama ilivyokuwa? Kwa hivyo Qur'ani ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miujiza ya kwanza ya Qur'ani ni katika kuteremka kwake, ilivyoteremka na yateremka kwa nani? An-nabii al-ummi, mtume asiyejua kuandika wala kusoma, ateremshiwa Qur'ani, tena aya aya, tena tofauti tofauti, tena mahali tofauti tofauti. Qur'ani iko madani na maki, suwarul madaniya wa suwarul makiya. Kuna sura zingine zaitwa makia, sura zingine zaitwa madania, sura za Madina, sura za Maka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alianza baadhi ya sura akiwa Maka, zingine zikamalizikia Madina, zingine zilianza Madina zikaja kumalizikia Maka na masafarini na kadhalika. Sasa haya ni mambo mingi ya Qur'ani yataka na dirasa kubwa kuelezwa kwa upana na urefu, lakini mimi bado nitakuwa na fursa tena mara mbili, mara tatu, mara nne, tutakutana tuzungumzie habari hii, lakini nataka hii fikra ndogo ambayo nimeitoa tuibebe pamoja, tuifahamu kwamba iko haja ama hakuna haja. Iko haja, basi durusu zikifuata tutafuatilizia. Na mimi naona hii kama ni ladha imependekeza, imeanza kutest ladha kwa wasikilizaji, tutaikata ladha hii, tutakuonesha mengine. Na kama imeanza kuwachosha wengine pia watakuwa wamepumzika pia wao, kwa sababu ilikuwa imeanza kunichokesha ile, lakini imekwisha pia, imekuwa ni alhamdulillah kwa njia zozote. Kwa hii ni alhamdulillah na kwa hii ni alhamdulillah. Mimi nitampisha Ustadh Jamal, sah? Jamal Aidarus, ambaye yeye ni mmoja katika maduat, watu walinganizi katika market, kila mahali kuna watu wake, na hii ni shani ya maduat, ni kazi ya walinganizi. Na Imam Al-Habshi asema jumu'un lilkhairi fiha kullu da'in yaqum yudhakkiru an-nasa bitaqwa wa yashfi al-kalum. Asema hawa maduat walinganizi waliojitolea kulingania, wao hutafuta watu, wakiona wamekusanyika watu utaka kuambia maneno ya Mungu, kama vile wewe unavyotafuta abiria kuacha kwenye gari, yule atafuta atakuuza sim card, yule ataka kufanya hivi. Na maduat nao huangalia wapi kuna watu wawili watatu, jamani, asalamu alaykum warahmatullahi. Sasa hii ni walinganizi, wakipata watu huwa ndio washapata customer wao. Sasa na hawa client wao ni sisi. Sasa ustadh tamkaribisha naye aweze kukadimisha yale aliyotuandalia, tukitarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falyatafadhal ustadh mashkuran ma'jura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd.
Tuanza na himdi ndefu kwa sababu alhamdulillah tumepata utangulizi mtamu kutoka kwa doktor, na nisingekubali kuitwa duati na nini, maneno mingi alonisifu nayo, alonipamba nayo, isipokuwa ni sifa nzuri ambazo watu wote wapendwa kusifiwa na sifa nzuri. Na kweli mfano wa dereva kutaka kujaza abiria kwenye magari ndio mfano huo huo. Kweli twapenda kuzungumza, twapenda tukiona watu tutoe mawili matatu. Bila shaka nitawakumbusha tu kwa darsa za Ramadhani iliyopita ambayo ilikuwa ikiongozwa na Said Muhammad Fauz chini ya ualimu wa Sheikh Ustadh Sheikh Al-Allama Saleh Bahassan, na tukawa tuzungumza kuhusu hadithi 40 an-Nawawi, tukawa tuzungumza kuhusu kisa cha Badr. Na basi kwa ruhusa za hao za shekhe letu Al-Allama Said Saleh Bahassan akatupa ruhusa safari hii tuzungumze kuhusu kitabu, na ametupatia huria, ametupatia freedom kuchagua tuwe tutazungumza kuhusu kitabu cha Principles of Leadership ya Omar bin Abdul Aziz, maarufu watu wajulikana kama Omar the Second. Kitabu chenyewe kimeandikwa na Sheikh Ismail Kamdar. Huyu ni scholar ambaye ni contemporary scholar wa sasa. Yeye ni mwalimu, ni graduate, ni mwandishi, ni mfanyabiashara na ametahasus katika fiqh, tafsir, sana sana katika history na personal development. Personal development ni kozi ambayo sahihi yafundishwa sana. Watu wengi, kuna mentorship programs, kuna programs za leadership na kuna programs za personal development. Lakini personal development si kitu geni katika Uislamu, ni katika kujitengeza wewe mwenyewe personally, kujitengeza wewe mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba katika wenye kujua nafsi zao ndio wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Sheikh Ismail Kamdar ni contributor mkubwa. Leo sisi tutazungumza kuhusu utangulizi wa hichi kitabu, na pia tutazungumza kuhusu namna ya kufahamu na kuisoma historia, kwa sababu yeye amefocus sana katika history na personal development. Sababu kubwa ya kuzungumzia kuhusu huu utangulizi na namna ya kufahamu historia kabla kuingia katika principles of leadership za Umar bin Abdul Aziz, Omar the Second, ni kwa sababu utangulizi mwenyewe ni utangulizi uliojaa na elimu, ni utangulizi uliojaa na manufaa. Katika mambo yaliyovutia katika hichi kitabu ni huo utangulizi wake na maelezo yake kuhusu namna ya kufahamu historia. Sheikh Yasir Qadhi pia ni alama, ni skola wa sasa ambaye watu wengi wamjua kutoka kwa YouTube. Ye mwenyewe ni theologian, ni skola wa dini na ni dean wa Islamic Seminary of America. Amekisifu hichi kitabu, asema ni kitabu kizuri, kitabu ambacho hakijawahi kuandikwa mfano wa kitabu kama hichi. Ni kitabu sahihi, yani authentic, kitabu chenye mafundisho na kuizungumzia historia inavyotakikanwa kuzungumzwa. Basi inshallah hii tutakuwa tukisaidiana pamoja na Muhammad Fauz na Ustadh Fayadh Rudeni, japo Muhammad Fauz hawai kwa sababu yuko Nairobi sana, na Ustadh Fauz Rudeni leo tulikuwa tuwe na yeye pamoja, alisema atatia pia taalik katika haya maneno, itakuwa Jumapili inshallah yuko na yeye. Tutazungumza kuhusu huu utangulizi na ufahamu ya kuizungumzia historia, kisha tutazungumza kuhusu tarehe fupi kuhusu utawala Wa Waislamu, yani the Muslim Islamic Empire. Kisha ndo tutaingia katika tarehe ya Umar the Second. Kisha ndo tutuondoe angalau katika hizi principles. Kitabu chenyewe chaitwa 15 Principles, yani misimamo 15 yenye productivity, yenye natija, Productivity Principles of Umar bin Abdul Aziz. Katika hizo 15 tuangalie tutatuondoa gani katika hizo. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia ni kuambiwa sisi kwamba hizi visa hutolewa ili kupata kutupatia sisi kutulia katika nyoyo yetu, yani istikama katika mioyo zetu. Asema katika utangulizi kwamba yeye yapenda sana kusoma haya mambo mawili ambayo tumezungumzia, ni history na personal development. Hakika man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, mwenye kujua nafsi yake hakika amemjua Mola wake. Ndio hiyo personal development ambao wengine wataiita tasawuf, wengine wataiita tazkia kwa kuogopa hilo neno la tasawuf, lakini kiuhakika tasawuf ni kuijua nafsi yako na kuitengeza nafsi yako, na ndio katika mambo ambayo huyu Sheikh Ismail Kamdar amependa kuyazungumzia na kuyaunganisha. Akasema anashangaa kwa nini hazijawahi kuunganishwa historia na personal development, na leo asema yuko hapa kufocus katika kutoa misimamo kutoka katika maisha ya mtu mkubwa kama huyu ambaye ni Umar bin Abdul Aziz, maarufu kama Umar the Second, ambaye watu wengi pia humtambua, japo inayojulikana ni makhalifa wanne walioongozwa, yeye yuajulikana pia katika the fifth rightly guided khalifas, yani yeye yuhesabika katika makhalifa watano. Sisi tunajua wanne kila siku, Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman na Saidina Ali. Lakini katika watano ambaye aliyokubalika na maulama kwamba ni katika ambao waweza hesabika katika the fifth rightly guided khalifas. Hichi kitabu ni kitabu ambacho asema Sheikh Ismail Kamdar ni kitabu ambacho ameamua kutoa haya mafundisho ili watu wapate kumjua Umar bin Abdul Aziz, kwa sababu ni mtu ambaye si watu wengi ambao wamjua, na ametoa ushahidi. Alisema kwamba kuna miaka kadhaa iliyopita alitoa hutuba ya Ijumaa akawa yamzungumzia kutoa mafundisho kutoka kwa bwana mkubwa kama huyu, akasema watu walifurahishwa sana, na akashangaa kwamba wingi wao walikuwa hawamjui wala hawajawahi kumsikia Umar bin Abdul Aziz kabla ya hiyo hutuba yake, na kila akiendelea kumzungumzia ndio yajua kwamba watu hawamjui zaidi. Tunataka kujua kwa nini kulingana na Ahlu Sunna wal Jamaa, kwa nini twaizungumzia hii Umayyad dynasty, huu uongozi wa hawa Umayyad, yani sisi tuna msimamo gani na uongozi wao, kwa mujibu kwamba Umar bin Abdul Aziz atoka katika hii familia, atoka katika Umayyad. Yajulikana sana kwamba wingi wao, ama kwa sababu moja pia ambao kwamba haijulikani, ama Saidna Umar bin Abdul Aziz hajulikani na watu wengi, pengine asema ni kwa sababu atoka katika hii Umayyad dynasty, na yajulikana hii Umayyad dynasty yajulikana Kama tutakavyoona katika hichi kitabu mbeleni, yajulikana sana hii Umayyad Dynasty pengine kwa kuwa na sifa mbaya ya uongozi katika viongozi wengi waliotoka katika hii Umayyad Dynasty, wengi wao wajulikana kwa sifa mbaya. Labda asema pengine hiyo ndo sababu, ama pengine Waislamu tu hawapendi historia, ama watu tu hawapendi kusoma history, ama Waislamu sana wamefocus katika kusoma historia za generations za mwanzo, kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka masahaba Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali, yani wale generation ya mwanzo ya Waislamu. Ama yaweza kuwa kwa sababu huyu Umar bin Abdul Aziz, ajabu iliyoje kwamba alipata kuongoza kwa miaka miwili na nusu tu. Kumbuka katika historia ya Uislamu tunazungumzia historia ya miaka 1400. Yeye katika haya miaka 1400 ana miaka miwili na nusu tu. Kwa nini twamzungumzia Omar bin Abdul Aziz? Kwa nini twatoa misimamo? Kwa nini twatoa mafundisho kutoka kwa Omar bin Abdul Aziz? Mtu aliongoza kwa miaka miwili na nusu, wakati kuna watu waliongoza kwa miaka 50, 30. Ndio asema nawakumbusha kwamba ni lazima tumzungumzie mtu kama huyu, na hiyo aomba katika kitabu kama hichi atoe mambo manne. Jambo la kwanza ni kuinua hamasisho la Waislamu wajue ile dore ambalo Waislamu walioteza katika Islamic history. Ya pili ni kufanya haki katika hii legacy ya Omar bin Abdul Aziz, Omar the Second. Nitamuita Omar the Second kwa urahisi. Na lengo la tatu ni ili apate kuwatia morali Waislamu ili wapate kuwa watu wa maana na watu wenye ihsan kama Omar the Second. Na lengo lake la mwisho kuandika kitabu kama hichi ni kuinua na kuchangamsha mbinu ya watu kusoma historia na kujua kutoa mafundisho kutoka katika hizi historia. Asema kwa nini historia sana watu hawapendi? Leo tutazungumza kuhusu utangulizi tu, kwa nini watu hawapendi historia sana? Asema ametaamali akiwa mwalimu, akiwa lecturer university, ashangaa kwa nini wanafunzi wengi hawapendi historia. Kwa nini yeye yapenda, kwa nini watu hawapendi? Ndio ikamlazimu kuandika kitabu kama hichi, na akasema kuna makosa mingi katika history za Kiislamu. Jambo la kwanza ni kuiita hizi tarehe, kuziita Islamic history, yani kusema hii ni historia ya Kiislamu, bali ya kusema hii ni historia ya Waislamu. Mara nyingi hizi stories za Muslim empires zaitwa Islamic history, na ni makosa kubwa, ni makosa makubwa kuyaita hivyo, kwa sababu mtu aweza tukulia kwamba hizi tarehe za hizi empires ni katika dalili, ni jambo ambalo Waislamu waweza kutumia wakasema, mtu fulani amfanya, kwa hivyo na mimi nitafanya kwa sababu hii iko katika Islamic history. Ni makosa sema kuiita Islamic history, bali wapa kuiita ni historia za Waislamu. Kwa nini? Sema kuna tofauti katika ya sira na tarehe. Sira ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makhulafa ar-rashidin, hizo ndo sera. Lakini tarehe asema kitabu chochote. Kwanza sira ni jambo ambalo tunaweza tukatoa dalili kutoka kwa sera, tukasema kwamba jambo fulani twafanya kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr alifanya hivi. Tarehe asema ni kitabu chochote ambacho cha hususika katika kusoma siasa ama kusoma maisha ya Bwana Mtume, maisha ya watu katika siasa ama matukio ya siasa. Hizi ndo tarehe. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yenye kusymbolize, ndio yenye kuonesha Uislamu. Lakini maisha mengine yoyote ambao si katika sira, hatuwezi kusema kwamba hizi ni katika dalili, kwa sababu vitu vyovyote ambavyo vilivyotokea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ni historia za watu ambao wameamini Uislamu na wamefuata Uislamu, lakini vile vile wametelezeka, pengine vile vile wamepata shahwa zao zimewapeleka katika kufanya mambo ambayo si sawa kusema haya mambo ya Kiislamu. Wameingia katika ufisadi, wameingia katika makosa kadha wa kadha. Sasa aeleza hivi, asema naeleza hivi ili nipate kuwafundisha watu namna ya kusoma historia. Watu wengi wataka kusoma historia kwa malengo ya kufananisha na maisha ya sasa. Kwa mfano sasa hii ukiambiwa kwamba kulikuwa na utumwa, kulikuwa na yani slave trade, kulikuwa na njia za kuweza kuongoza watu ni kutafuta jeshi uende ukavamie nchi zingine. Kisasa utasema sisi watu wa demokrasi bwana, mambo gani haya? Lakini wakati huo kulikuwa na maalama, kulikuwa na mascholas, kulikuwa na mashehe wakubwa ambao waliona mambo kama hayo yatokezea, waliona slave trade, waliona watu wakiwaoa vijakazi, waliona watu wakiwapiga, watu wakiwaua watu wengine, hawakusema kitu. Sasa Sheikh asema ikiwa tutataka kusoma historia sisi kwa mitazamo yetu ya sasa, basi ima tutawakufurisha watu wote wa zamani ama tutaenda maboya sana. Ndio akasema lazima nieleze namna ya kufahamu history. Kama vile dunia ilivyo ya sasa, kuna viongozi ambao ni wenye kufanya madhambi na ambao hawafanyi mambo ya sawa. Kuna viongozi ambao wakati huo huo ni viongozi ambao ni wachaji Mungu, na kila kitu kati yake, kati ya wachaji Mungu na wafisadi, na katikati yao ya hapo wako wengi sana. Sasa basi ndio hao hao waliokuwa zamani. Hizi empires ambazo tutazizungumzia kando na uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uongozi wa Saidina Ali, uongozi wa Saidina Abubakar na makhulafa ar-rashidin wote, na tukimwingiza Saidina Umar bin Abdul Aziz kwa kutumia hizo kauli za maulama wengine wakisema kwamba yeye ni katika watano aliongoza, katika makhalifa watano aliongoza, wamuingiza katika kundi la basi. Lakini katika kueleza kwake akasema kwamba lazima niwafahamishe kwamba kusoma history ni hivi. Ndio utaona katika hizi story ambazo tukiwa tutazisoma, hutowahi kusoma story ya mtu wa kawaida, hutowahi kusoma story ya mtu ankwenda msikitini akawa yaswali, yafunga, yuenda kuzika, aenda kasalimia wazazi wake na nini. Hakuna vitabu namna hivyo, havitokuwa best sellers mpaka kitabu kiwe kitazungumzia aidha wawili, ima zitazungumzia kuhusu kiongozi ambaye ni mchaji Mungu sana, ambaye ni uswa, ni example mkubwa sisi kumfuata, ama itazungumzia kuhusu watu ambao waliofanya ufisadi mkubwa duniani. Hapo ndo kama utaandika kitabu ndo kitabu ambacho kitauzika, lakini ukiandika kitabu cha mtu tu ambaye maisha ya kawaida, na tutaona mbeleni anapozungumzia kuhusu Umayyad Dynasty na vipi mpaka akaja Saidna Umar bin Abdul Aziz kuwa katika kiongozi. Na lingine ambalo asema ni kwamba sisi lazima tujue kwamba si watu wote ambao ni watu wema katika uongozi, bali tutawasoma watu ambao walikuwa baina, walikuwa katikati ya hizo. Ilikuwa utamwona mtu yuafunga, yuaswali, yuahiji, yuasalimia maskini, yualisha maskini, yuafanya kila kitu, lakini utakuja kusikia katika historia yake alikuja kumuua mtu fulani, alikuja kumuua skola fulani. Ni katika kama wanavyosema katika zile ijtihadi na katika uongozi kuna mambo mtu yuafanya ambayo yamlazimu kufanya, huwezi ukasema kitu chochote. Sasa ndio ikija kufahamu kwamba katika kila mtu unayemsoma kuna watu ambao walikuwa wakipigana na shahwa zao, wakipigana na fikra zao, kama vile viongozi wa sasa wanavyofanya. Basi tutaifuata hii historia kwa njia ambao iko realistic, tuweza sema. Mwisho kabisa asema tusiwahukumu ama tusihukumu Uislamu, na hii katika kuwakashifu watu ambao kwamba wakizungumzia historia ya Uislamu wazungumza kwa uoga. Kwa mfano hawako confidence mbele ya watu kusema kwamba sisi Waislamu, manake baada ya miaka 30 tu ama miaka michache baada ya makhalifa kuondoka, Uislamu ulianza kutukuliwa uongozi wake kutokamana na empires, kutokamana na yani monarchies, familia. Nikitoka mimi yuingia mtoto wangu, akitoka mtoto wangu yuingia mtoto wake, mtoto wa mtoto wake, yani zikawa zaenda hivyo. Tusiogope kusema kwamba ndio hivyo empire zetu zilivyo, kwa sababu ya kuogopa labda demokrasi na nini. Asema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema mahali kokote kwamba demokrasi ndio ndia sawa ya kuhukumu watu, kwamba monarchy ndio ndia sawa ya kuhukumu watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka wazi, na hii mimi ndio nikapenda pia kueleza utangulizi wa kitabu kama hichi, ni kwa sababu katika kubadilisha fikra zangu katika mambo mengi sana. Ikiwa utachukulia kwamba uongozi katika Uislamu ni ule uongozi ambao ulioelezwa wewe na the Western society, basi tutawakufurisha watu wengi. Na aeleza kuhusu hizi monarchy kwamba wakati huo na pengine labda mpaka sasa ni vile tu zatajwa kwa ubaya, ama ni vile tu tukiangalia monarchy systems ambazo ziko sasa tuona mambo ambayo hayafurahishi, hayaridhishi, tukaona kwamba monarchy system zote za zamani ni hivyo. La, wale ni watu walolelewa katika uongozi. Yasemekana kwamba alozaliwa katika familia ya uongozi ni mtu ambaye yuko mentored kuinukia kuwa kama kiongozi, na hao ni watu ambao kwamba wajua kwamba mimi nikiingia katika uongozi mimi nitakuwa kiongozi maisha yangu yote. Kwa hivyo ni mtu aliyetukulia jukumu la uongozi kwa juhudi, kwa bidii sana na kwa with all the seriousness, kwa sababu ajua kwamba hii ni milki yangu, sahihi ni wakati wangu na mimi mpaka kufa. Lau sitofanya uadilifu, basi sitoweza kuendeleza. Kwa hivyo ikiwa tunataka kuisoma historia lazima tufahamu vitu kama hivyo, kwa sababu mtu mkubwa kama huyu Saidna Umar bin Abdul Aziz tumzungumzia, huu ni product ya monarchy system. Ametoka katika familia ya uongozi, japo kabla yake kuingia kulikuwa na kukiuka mipaka, yani walikuwa wamevuka mipaka wale viongozi wa Umayyad Dynasty, ndio akaja akaingia Umar bin Abdul Aziz akajulikana katika mujaddid, yani wao ndio katika wa kwanza kuitwa Wenye kurevive Uislamu, wao ndio katika watu wa kwanza kuitwa majina kama hayo. Bila kutoilisha kwa sababu ya wakati, inshallah tutaendelea wiki ijayo Jumamosi, sio daktari, inshallah Jumamosi na Jumapili. Tutaendelea Jumamosi na Jumapili. Jana tulizungumza na Ustadh Shami ambaye yeye ndio yuwapanga darasa kama hizi, tukizidi kumwombea Mungu shekhe letu Al-Allama Said Saleh Bahassan ambaye yuko Lamu, lakini kwa radhi zake kwa kutuashiria na kutuinua na sisi akatupatia nafasi kama hizi tuweze angalau kutoa mawili matatu. Tutazungumza kuhusu historia kama resource, yani tuendelee kuizungumzia historia kwa upana zaidi, alafu tutaingia katika historia ya hizi Islamic empires. Baada ya hapo tutazungumza kuhusu tarehe ya Umar the Second, kisha tutazungumza ima ni zote 15 katika kipindi kimoja, ama tutaangalia katika hizo misimamo principles 15 zilizoandikwa hizi katika hizi kitabu za Umar bin Abdul Aziz, ni kitu gani kilichomfanya Saidna Umar bin Abdul Aziz akawa ni mtu mwenye natija, yani ni very productive katika miaka miwili na nusu. Ni mtu aliofanya mambo mengi sana, ni mtu yani aloleta revolutions katika dini, na si revolutions zote zenye kheri, lakini revolutions kama hizi ambazo sisi twazisoma twataraji na sisi tutatoa mawili matatu, tuwe ni katika watu ambao tutafanya mambo yenye natija insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La, naam. Baada ya Saidna Ali kufa kulipita viongozi wengi, kina Umayya, kina yani kulipita viongozi wengi mpaka kuja kufika Saidna Umar bin Abdul Aziz ambaye ametoka katika hiyo hiyo family ya Umayyad dynasty. Kwa hivyo si hata Saidna Hassan aliwahi kuwa Saidna Hassan ambaye waliwahi kuwa katika viongozi wengine walijiuzulu wenyewe. Kwa hivyo walikuwa viongozi wengi mpaka ikafika wakati wa Saidna Umar bin Abdul Aziz ambaye tukiingia katika tarehe yake tutaeleza vizuri ilikuwaje mpaka yeye uongozi ukafika kwake yeye inshallah. Yeye si katika Khulafa ar-Rashidin, lakini maulama wengi wasema tutamconsider, tutamweka yeye kama katika makhulafa ar-Rashidin, kama wale wanne wako wanne, sisi tutaongeza tutasema wako watano, kwa sababu ya juhudi na kazi aliyoifanya huyu Saidna Umar bin Abdul Aziz, kwa sababu ya uchamungu wake na kwa sababu ya uongozi wake. Ndio maana wakasema tutamtukulia ni kama katika wale watano walioongozwa inshallah. Inshallah daktari. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.